Pa mama, sidhani kama upole.
Vocal.
Mapenzi unayo.
Yeah, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka Producer Daizo. Ibana, katika siku ya leo nilipata comment ya mdau mmoja akaomba sana kwamba nisije nikaiacha Cubase 5 namna kutoa elimu za mix na mastering. Okay, nikaona ni kweli kwa sababu kuna watu wengi sana sometimes wanatumia Cubase 5 na mimi sikuwa na lengo kwamba eti nitaihama hata kufundisha, hapana. Ni namna tu ya style ambayo mimi nakuja nao tofauti tofauti, kwa sababu kuna watu wengi, kuna baadhi ya watu wanatumia hizi Cubase kubwa, lakini pia na penyewe inatakiwa niwe nashika pande zote huku na huku. Okay? Mshikaji aliomba sana yani nisije nikaiacha. Nimeguswa sana. Kwa hiyo mimi katika siku hii siwezi nikaiacha Cubase 5. Okay, siwezi kuiacha hata siku moja. Ni Cubase ambayo ni rahisi sana hata kwa big na naweza kutembea nao vizuri tu. Okay? Bana, no, katika siku leo naomba tufanye mastering kubwa kabisa, alafu ni nyepesi zaidi. Hujawahi kuona mastering nyepesi kama hii hapa ambayo naenda kukuonyesha hapa. Nina project yangu ambayo mimi nimetengeneza hapa, nika mix kila kitu, lakini pia naomba nikuonyeshe kiwango cha kuibalance beat, yani cha kuibalance project kwa ujumla, namna ya kuibalance kwamba kiwango gani ambacho kinatakiwa ili upate mastering nzuri ambayo haiwezi kukupa changamoto hata namna wa kui master. Okay, sikiliza kwanza hapa, ni balance yangu iko hivi.
Basi sogea nikupeleke kwa baba na mama.
AM Ramp on the beats.
Basi sogea mzuri wangu nikupeleke kwa baba yangu, akujue na mama yangu, wakujue wote. Mengi sana nitawasimulia, yote yale uloyavumilia
Okay bana, ni hivyo, nimebalance kiwango hichi hapo. Unaona kwenye mita
ya kushinda njaa
imezidi sana kwenye 5, kwa hiyo inatakiwa ni hivyo. Ile kiki inayopiga sana, kwa mfano hapa,
na kulala njaa pata kwako yo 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 yo. Basi sogea
okay, hapo sauti kubwa inatakiwa ishie kwenye 5.
nikupeleke,
Unaona hapo namna hii hapo. Kwa mimi nilivyofanya hivyo, nikaona hapa fresh, lakini hii hapa kupitia hapa project hapa nafundisha namna tu ya kufanya mastering, lakini nikimaliza kufanya mastering katika Cubase hii hapa 5, lakini pia nita export wave, nitaenda kuwafundisha tena kwa kutumia VST plug ambazo zinapatikana kwenye Cubase Pro 13 namna ya kufanya mastering ni kubwa tena. Okay, twende tukaone tunafanya nini au plug gani ambayo mimi nimeiandaa kwa siku leo ambayo itaenda kukamilisha mziki wetu na kufanya usound vizuri. Okay, let's go. Kwanza kabla ya yote naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni umenifikia kwa mara ya kwanza, na kuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana. Kitu cha kwanza na kuomba uweze kusubscribe account yangu ya YouTube, lakini pia kitu cha pili, gusa alama kengele kujifanyia wepesi wa kupata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika channel yangu hii hapo. Okay, twende kazi. Itaingia tu hapa bana, tumetumia plug moja tu ambayo inapatikana katika Wave Band. Okay, hii hapa plug mimi nitaitoa, nitakuja kuingia kuichukua hapa. Ni kitu ambacho kinapatikana hapa kwenye playlist za master, nitakuja ichukue hii hapa. Lakini baada ya kuichukua hapa, piga tu hapa kwenye master, ushamaliza kazi shila, usije ukachukua vitu vingine. Lakini pia njoo tuchukue kitu hapa kimoja hiki hapa, weka katika namba 24 hapo, alafu sikiliza sound yako ina sound vipi. Okay, paka pale mimi nakwambia nishamaliza kufanya mastering ambayo imeshiba, utaiona. Twende kazi.
basi sogea nikupeleke kwa baba na mama.
AM Ramp on the beats.
Basi sogea mzuri wangu nikupeleke.
Kwa baba yangu kujue na mama yangu wakujue wote. Mengi sana nitawasimulia, yote yale uliyoyavumilia ya kushinda njaa na kulala njaa, mengi uliyavumilia.
Okay, itakuwa ni ngumu sana kuisikiliza kwa sababu project imebeba vitu vingi sana. Okay, project ni kubwa, angalia vitu ambavyo nimebebelea huku. Ora, kuna plug nyingi sana huku, kuna plug nyingi sana. Ina maana hivyo msije ukashangaa kwa nini ameweka plug moja tu kompyuta ikawa na shida au kompyuta ina shida nini? No, kuna plug nyingi sana ambazo nimezitumia. Okay, hapa ndo tumeweza kufanya mastering kubwa kabisa.
Haya na mfano.
Mastering ambayo haiumizi mziki, mziki wako umetulia vizuri, hauna makelele, hausumbui masikioni wakati wa kusikiliza, yani ni kuenjoy.
Sweetie, siwezi ongea nikamaliza.
Tunasikiliza na huku.
Mapenzi, mapenzi nayapata kwako yo, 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 yo. Basi sogea nikupeleke kwa wajomba zangu. Basi sogea nikupeleke kwa baba na kaka zangu. Aye,
Okay bana, amini ili utengeneze mastering ni nyepesi ambayo haiwezi kukuchanganya kuweka namna maplagi mingi sana. Balance yako ibalance tu project yako isound kwa kiwango ambacho nimekutajia pale. Ishie kwenye, yani kizidi sana ije kwenye 5 hapa. Ikiishia hapa naamini kabisa utakuja utumie plug moja tu ambayo nimeitumia mimi pale, labda na kile ambacho nimekiweka tena kile ambacho kinaifanya vocal na beat zishikane vizuri kabisa, ziende sawa katika mlolongo. Okay, unaona ni hizi hapa tu, ni simple sana yani, eh? Ni simple sana. Okay bana, naomba nikushukuru kwa muda ambao tumetumia hapa, lakini pia naomba niwakaribishe wanaohitaji kujiunga katika group la maproducer ambao lipo katika WhatsApp. Okay, unaweza ukajoin kwenye description pale, kuna link nimekuwekea ukajoin kabisa ukaja. Lakini pia kuna vitu ambavyo uruhusiwi kufanya katika grupu hilo la maproducer, usiweke link ambazo zinatokea YouTube au na vitu vingine ambavyo havihusiani. Wanaoweka linki ni wale watu ambao wanafundisha namna kumix na kufanya mastering. Okay, kama upo tayari let's go. Lakini pia naomba niwakumbushe wanaohitaji preset za mix, lakini pia wanaohitaji plug, wanaohitaji kufanyiwa mix pamoja na mastering katika project zao, lakini pia wanao au mambo mengine mtajua nyinyi, kwa sababu siwezi nikajua matatizo ya watu wote au mahitaji ya watu wote. Kwa hiyo nakukaribisha kwa chochote kile ambacho nitataka kuzungumza mimi, ni check kwa namba yangu inayopita pale. Sina la ziada, natoka hapa naingia katika Studio Pro 13, tuende kuonyeshana namna ya kufanya mastering kwa kutumia Wave. Okay, au napo nisubiri kidogo ni export hapa. No, tukutane katika Cubase 13 tuone namna gani vipi tunaweza kufanya tena mastering nyepesi. Okay, upo na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix.